Kustopisha hapa unasema tuje kuongoza kitongoji. Chama cha Wananchi CUF. Chama cha Wananchi CUF kiliwahi kutengeneza kambi kuu ya upinzani. Chama cha Wananchi CUF kimewahi kumiliki wabunge wengi. Chama cha Wananchi CUF mpaka hivi tunavyozungumza ndio chama pekee cha upinzani chenye mbunge wa bunge la Afrika Mashariki. Chama cha Wananchi CUF ndio chama cha kwanza kutangaza mbunge wa Mtwara Vijijini Shamsia Mtamba. Chama cha Wananchi CUF ndio chama kilichokuja na sera ya elimu bure. Mkapa akaeleza ni wakaiga. Kwanza Mkapa akasema huyu ni Profesa Mtwara aliyekuja na hii sera.
Labda.
Magufuli akaja na hii sera ikafanikiwa. Tena sisi tulikuwa tunakuja na sera kuanzia ngazi ya msingi mpaka chuo kikuu. Elimu ni nini? Ni bure. Ni sera, yani sisi tunavyofikiri leo ni vitu ambavyo nyinyi mtakuja kufikiri miaka ijayo huko mbele. Mtu alifikiri mwaka 2000 kwamba elimu inawezekana kuwa bure. Wewe umekuja kufikiri 2015. Jamani, chama ni chama kikubwa sana, chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo ukisema kwanza na kushukuru kwa kusema kwamba kuna tatizo la ajira.
Labda
Ili swala la kusema duniani achana nalo. Sema hapa hapa kwanza kwamba hapa Tanzania tuna tatizo la ajira. Duniani achana napo kwa sababu sisi tuna vyanzo vingi vya mapato ambavyo tuna uwezo kwa kuajiri.
Twende taratibu.
Kwanza hatuna wananchi wengi wa kusema utushinde kwa kuajiri. Mimi nashangaa, ndio maana sisi CUF tunaamini kwenye sera yetu kwamba Tanzania haina tatizo la ajira isipokuwa tuna tatizo la watoa ajira.